Yao ni wale ambao yafna shababahu, ubarubaru wao, ubarubaru wake utamalizika mpaka kufika kuwa mzee, akiwa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni alama kwamba hapa penye ubarubaru ndiyo kila kitu. Barubaru, tumia ubarubaru. Barubaru ndio mwenye afya. Ikiwa katika ibada aweza kuswali swala 100 bila tatizo. Ikiwa katika ibada ya saumu akastahimili barubaru, kwa sababu anakubalika barubaru. Ikiwa ni katika masala ya senti, barubaru ndio hodari katika taalimu, kujua namna gani kuhifadhi senti. Bimaana hali zote, nyanja zote, ala wajhi al-ardhi, tegemeo kubwa ni huyu barubaru. Ikiwa hujaingia kutafuta mengine, hujaingia katika kuuliza mengine, barubaru kila aliyopitiwa husema hukuniona katika ubarubaru wangu wewe. Na mwingine habari zikatoka, hamkumwelewa alipokuwa barubaru. Hapa huyu barubaru, barubaru ni yupi? Barubaru niye aliyebalege, alofika miaka 15 amekwisha kubalege, akatembea na ubarubaru mpaka 40. Kikomo cha 40 yule barubaru watoka. Anapoingia 40 anahesabika sasa ameingia katika uzee. Sasa jiulize wewe na mimi, hizo daraja, hujafika 40, ubarubaru huu tangu ulipobalege mpaka leo. Katiba yetu ya Kenya tuambia barubaru ni yupi? Wenyewe wanaitwa youth. Hawa wanatambulikana ni kuanzia miaka 18, amebeba kibali chake kitambulisho, ana alama kwamba ni mwananchi wa Kenya. Huyu barubaru miaka 18 mpaka 38, katiba ikapunguza 2. Anapobalehe huyu barubaru anataka atumike, anataka akumbuke, anataka abakishe. Haya yote, mmoja katika waandishi asema uktub tarikhaka, andika kumbukumbu zako. Usisubiri watu wachukue kalamu, wachukue mitandao, wakuandike wewe ulikuwa kadha wa kadha wa kadha. Uktub tarikhaka, wewe mwenyewe andika tarehe zako. Ina maana wewe mwenyewe bakisha watu wakusome, bakisha watu wakuige. Tukisema katika familia kulikuwa na mabarubaru, kila mmoja na ukoo wake, kila mmoja akasema katika familia yetu tuna mabarubaru, tulikuwa na mabarubaru, twaweza pata mabarubaru. Barubaru ana sifa nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Kahfi kueleza sharaf na daraja na ukubwa wa huyu barubaru. Mwenyezi Mungu anasema nahnu nakusu alayka naba'ahum bilhaq innahum fitya amanu birabbihim wazidnahum huda. Nahnu nakusu alayka, Sisi tutakusimulia, tutakupa kisa kwako wewe Muhammad. Hizi habari inapewa Sayyidina wa qudwatuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apewa habari, tutakupa nabaahum bilhaq, tutakupa habari zao kwa uhakika. Mwenyezi Mungu asema innahum fityatun amanu bi rabbihim, hakika wao ni vijana. Mungu anataja hao, innahum fityatun amanu, hakika wao ni vijana. Vijana sampuli gani? Waliokuwa na imani. Amanu birabbihim, wana imani kwa Mola wao. Baada ya kuwa daraja hiyo anayo, Mungu akasema wazidnahum huda. Sasa baada ya kuwa wana imani thabit, wana istiqama iliyo sahihi, wazidnahum huda, na sisi tukaongeza uongofu. Kila leo kwanza first wewe fanya, alafu wazidnahum huda, ndio Mwenyezi Mungu naye akupe nguvu. Innahum fityatun, hakika wao ni vijana. Hawa vijana wanaotajwa ni kina nani? Ni vijana waliokubalika, waliona dhulma inatendeka, waliona usumbufu umezidi. Vijana kama wale wakakimbia makwao, wakaondoka katika mikoa yao, katika nchi zao. Hawa mabarobaro, vijana kama hawa, baada ya kuona dhulma imezidi na wanatafuta haki na wana istiqama thabit, innahum fityatun amanu, vijana walioamini. Nao ni wapi? Ni hao ashabul kahf. Wengi naona kabla ya Juma tumesoma Suratul Kahf. Ile Suratul Kahf yatakiwa kila Ijumaa uhakikishe umekamilisha tangu min alfajiri, tangu baada maghribi ya jana mpaka sasa. Suratul Kahf. Suratul Kahf imewaeleza hawa vijana walio na msimamo thabit, walioamini Mungu, naye akasema wazidnahum huda, na sisi tutawazidishia uongofu. Ukiwa na imani ukasimama kisawasawa, ukabakia katika istiqama, na Mwenyezi Mungu kutilia baraka, na Mwenyezi Mungu kutilia nuru, na Mwenyezi Mungu kutilia kheri, na Mwenyezi Mungu kujaza kila unachotaka, kwa sababu umeonyesha msimamo, kwa sababu umebakisha msimamo, kwa sababu umekubali kumbukumbu zako zibakie. Unaposema wewe ni barubaru wa Kichangamwe, unaposema wewe ni barubaru wa kutoka sub-county ya Changamwe, lazima useme mimi ni barubaru, nataka nibakishe historia, niandike kumbukumbu zangu, niwe ni kijana barubaru nilio na msimamo, msimamo wa takwa Allah, wa kumcha Mungu, wa husnul khuluq, na tabia njema. Ukiulizwa katika CV zako namna unavyozituma, yaonyesha kwanza ni katika amanu, vijana walioamini. Katika CV yako waonyesha ni katika vijana walio na takwa. Katika CV yako yaonyesha ni katika vijana ambao kwamba wana maiyatullah. Istiqama bimaana Ramadhani ilipokuwa iko walikionyesha istiqama Ramadhani. Mungu amesema sumu ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mmelazimishwa kufunga, barubaru wanafunga.
Si anasema unajua mimi nafanya kazi nzito, wacha ninywe maji, wacha nifanye kadha. Anaandika kumbukumbu zake, anawajibika kwa yote. Ramadhani imekamilika, na baada ya Ramadhani anaendelea kuwa na akhlaqul mardhiya, aonyesha barubaru aliye na tabia, sio alibarubaru aliona sifa, barubaru aliona akhlaqi almardhiya. Ahbaba Rasulillah, hapa kwa haraka haraka tumeona waliobakisha tarehe katika Suratul Kahf, mabarubaru wa kisawasawa. Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa shaba, Mwenyezi Mungu hakumtuma nabii yoyote katika hii ardhi isipokuwa alikuwa ni barubaru. Kwa hivyo nataka ujivunie, bado hujafika 40, ni katika 38 zinachezea hapo, jua unaanza kuaga barubaru. Je, utaiaga vipi barubaru wako?